Ndugu zangu wote wa Tanzania, kwanza jamani, nimekuwa busy kwa TikTok nikihamasisha maandamano. Mkiona pia siku hizi siposti sana Instagram, nimekuwa upande wa TikTok, nipo pale TikTok nikihamasisha maandamano ya 7/7, ndio maana mnioni. Lakini leo nimeamua nitumie nafasi kwa haraka haraka tu kwa muda niweze kutuma clip hii ambayo pia itatembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kwanza, 7/7 imekaribia, 7/7 imefika. Mwezi wa 7 tarehe 7 ni maandamano makubwa nchini. Joto limewaka, joto limewaka CCM, yani joto ndani ya CCM, joto limewaka ndani ya polisi, joto limewaka. Naona kwenye mitandao ya kijamii vitisho mbalimbali, kuna vitisho vinatolewa, vitisho vinatolewa vingi, lakini niseme kwamba tusiogope, hakuna tunachoogopa kwa sasa hivi. Cha kwanza, dunia nzima macho yapo Tanzania, dunia nzima. Ijapokuwa Russia na China huko kwa nchi za kidikteta, lakini Marekani, bunge la Ulaya, nchi zote za Europe, Ulaya zote ziko kwa upande wa Tanzania. Kwa hivyo tusiogope vijana, vijana tusiogope. Nishawafunza ujasiri, nishawafunza kutoogopa. Uoga ni dhambi, uoga ni umaskini, uoga ni dhambi. Hata Mungu hapendi uoga. 7/7 tupo barabarani. Naona kwamba kuna vitisho. Sikizeni, natoa taarifa kwa jeshi la polisi na vyombo vyote vya usalama. Ani hivi, maana mnajiita nyinyi vyombo vya usalama lakini sio vyombo vya usalama. Ni hivi, tarehe 7 msifanye makosa mkayarudia tarehe 29, kwa sababu kwa sasa hivi hatuna mtu yoyote hapo ambaye yupo pamoja na sisi. Tunajua kwamba vyombo vya usalama pia na sisi, jeshi alipo na sisi. Tunaingia barabarani tukiwa tumejipanga. Yaani hatuji na bunduki, hatuji na mabomu, tunakuja kwa amani, lakini kwa njia hii mchague nyie. Yaani nyie mtakaochagua, nyinyi mtakaochagua, tumewapatia kuchagua, nyinyi ndio mtakaochagua. Either mchague amani au mchague vita. Unaelewa sijui? Sasa mkianza kuwapiga waandamanaji risasi, mama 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 mama, weya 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 weya. Yaani mkianza kuwapiga waandamanaji risasi, muanze kuwapiga waandamanaji risasi, nyie wauaji, muanze kuwapiga waandamanaji risasi, muanze kuwapiga waandamanaji viboko na bakora, mnaweka chini mnawapiga. Weya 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 weya. Mtaanza kutukumbusha tarehe 29. Kwanza tunaingia barabarani tukiwa na maumivu makali. Yaani tunaingia barabarani tukiwa na maumivu makali ya tarehe 29. Hilo liko wazi. Kwa sababu tarehe 29 tulijua kwamba jeshi lipo pamoja na sisi, tukao wastaarabu, tukao wazuri, tukao watakatifu. Sawa? Hatukutaka tumdhuru polisi, hatukutaka kumdhuru mtu yoyote yule ambaye ni chombo cha usalama au ni askari. Lakini sasa hivi tunaingia kama mayatima. Yaani tunaingia tukiwa mayatima, hatuna rais, hatuna polisi, hatuna wanajeshi. Sasa nyinyi mchague mangapi? Mchague moja. Either mtuue wote ama tukikamata hata polisi mmoja. Tukikamata polisi mmoja kwenye mkono wetu, yaani atatumika kama mfano, kwa sababu tutakuwa tunampiga na machungu ya tarehe 29. Mkatua tarehe 29 tumekukamata. Yaani tutakuwa tunakukamata muda, tunakufanyia unyama mmoja ifanyiwa. Alafu hizo bunduki zenu tutavamia hata kama ni kituo, tutavamia kituo chochote kile cha polisi, tutachukua bunduki zote. Na tukipata hata bunduki 10 tu. Yaani mkianza kutushambulia, ndio maana nimesema hivi, mchague mangapi? Mchague amani au vita. Mchague kutulinda au kumlinda rais. Sawa? Tunaingia barabarani, uwezo tunao, nguvu tunazo na haki tunayo. Mseme mnatufundisha amani, lakini hamtufundishi haki. Tunataka haki, amani ifuate. Haya ni mambo mawili. Unaelewa? Tunaongea hiyo tukiwa tumejiamini. Sio kama tunaongea kwa kuropoka. Unajua kuna watu wanasikia maandamano 7/7 wanaona kama ni ndoto. Hawa wamekunywa bangi zao tu, hawa acha na hao tu. Hebu oneni mitandaoni 7/7 vilivyo. Hebu oneni Facebook, oneni Instagram, oneni TikTok. Tumewapelekea 7/7 zimewaka. Yaani tunaingia kama tunakuja kama maninja. Yaani tunakuja, yaani tungucha tuli mura, tunakuja kama maninja aliyochanganyikiwa. Tunakuja kama mazombi. Yaani tunakuja kama mazombi. Yaani mtakavyotupokea sisi ndivyo tutakavyowapokea. Mkitupokea kwa amani, tutapokea kwa amani. Hatuna vita na nchi yetu. Tunakataa utekaji. Hivi nyie, hebu sikia jamani wananchi. Ile mili ilipatikana Ruvuma, mto Ruvuma. Wananchi wamepata mili 6 ya watu kwenye viroba. Polisi wanatoka hadharani, wanawaambia wananchi kwamba ile mili ni ya miaka 10 iliyopita. Jamani, mtu aliyekufa miaka 10 iliyopita, watu waliokufa miaka 10 iliyopita, ama mtu aliyekufa ndani ya miaka 10 anakaje? Kwanza ameoza, ni mifupa. Lakini hii mili tunaiona hapo ya mto Ruvuma haijaoza. Ni mili iko fresh kabisa. Alafu unatuambia ujinga kwamba ile mili ni ya miaka 10 iliyopita. Tutakuja. Tunakuja.
Tunakuja kama maninja yaliyochanganyikiwa, tunakuja kama majini yaliyokosea mji. Nyie mjipange. Yaani kumamaki mtatuambia hivi. Mtatuambia hivi. Watekaji ni akina nani? Tunataka kujua watekaji. Ili wanatokea Chadema au wanatokea CCM au wanatokea kwenye jeshi la polisi. Msianze kutufundisha vitendawili na medali ambazo hazina mbele wala nyuma mra. Yaani mwache kutupatia medali za kipumbavu. Eti inaenda kama mzee Dr. Salah. Ndio anajua watekaji. Eti Chadema na tunataka kujua watekaji wameshindwa kukamatika kwenye nchi hii, wako wapi wakamatike? That's what we want to know. Tunataka kujua wauaji ni akina walio Humphrey Polepole. Ui, kwanza Humphrey Polepole ananiuma. Walio Humphrey Polepole ni akina. Maana Humphrey Polepole mmemuua kweli. Mumemuua. Mumemuua Humphrey Polepole. Tunataka kujua Humphrey Polepole mwili wake uko wapi uzikwe. Tunaingia barabarani. Tunaingia barabarani. Tunaingia barabarani. Tunataka kujua Humphrey Polepole yupo wapi? Nani alimuua? Kama aliuawa na nani alimuua? Nani alimuua? Ui. Nani alimuua? Nani alimuua Mura? Nani alimuua Mura? Hayo ndio majibu tunataka kujua. Tunataka kujua Soka yupo wapi? Ni nani, akina nani walimuua? Ben Saanane yupo wapi? Ni akina nani walimuua? Siko mtu anaelewana. Hey! Hey! Siko mnaeleweka vizuri Mura. Yaani tunakuja tunasema hivi, wako wapi? Ni kina nani walimu? Yaani tunataka kujua kwa nini waliuawa. Tunakuja kama maninja. Yaani hilo mliandike. Hilo mliandike. Hilo mliandike. Saba saba tunakuja na tumejipanga. Tumejipanga kama vita tunavijua. Na hizo bunduki zenu mkianza kutushambulia. Unajua sikiza wanangu wa saba saba. Oya. Sikizeni wanangu wa saba saba. Tunapoingia road vijana. Sikizeni ni hivi. Mimi nitakuwa Tarime. Mimi nitakuwa Tarime. Ni hivi tunapoingia saba saba. Ni kwamba wakianza kutupiga risasi, wakianza kutushambulia, hizo tukikamata hata polisi watano tu, tunawapiga, tunachukua bunduki. Tunajua kuzitumia kama si watu wa kanda maalum. Tunajua kuzitumia. Tunajua kuzitumia. Ni kumiminana, tunapelekeana moto moto. Yaani hata wenyewe lazima wafe. Tutathibitisha ripoti ya Jaji Chande. Si kama naeleweka vizuri, tutathibitisha ripoti ya Jaji Chande. Tunakuja. Raundi hii si kama mlivyotuzoea. Sio kama mlivyotuzoea. Mlituua tukanyamaza. Mkaua watoto wa miaka 6. Kinachoniuma watoto wa miaka 12 waliuawa. Hakuna mtu amewajibishwa. Tunaitaka miili ya ndugu zetu tukaizike. Vijana waliokufa tarehe 29 wazikwe. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi vijana 500 mliowaua? Wako wapi? Wako wapi? Tunataka katiba mpya. Tunamtaka Lissu aachiliwe. Lissu must be free. Lissu lazima aachiliwe. Yaani Lissu lazima aachiliwe. Lissu lazima aachiliwe mara moja. Lazima aachiliwe. Hapo kuna majinga yanadhani kwamba tunaposema Lissu aachiliwe ni wanachadema wanasema Lissu aachiliwe. Sio Chadema hawajapanga maandamano. Chadema wako, Chadema wapo hapa. Hao ni Gen Z, majenzi tuliokula bangi tukachanganyikiwa, tuliovurugwa na akili. Tunakuja. Yaani sasa tuogopi kifo. Mmemwaga damu, tumeona damu. Tumeziona damu zikimwagika, zimetapakaa ndani ya nchi ya Tanzania. Tumeziona damu ndani ya mji wetu, nchi yetu ya Tanzania. Tumeziona damu. Tumeona damu, hatujaona damu, tumeona damu. Sasa hivi hatuogopi damu. Tumekuwa mavampire, tumekuwa mazombi, tumekuwa mazombi, tumekuwa mizimu. Hatuogopi damu. Hatuogopi damu. Hatuogopi damu. Vijana wa Kibongo, wekeni ujasiri. Sabasaba ifanye kazi. Sabasaba ifanye kazi. Oya, tusiferiane mura. Mura. Alafu sikiza. Mtu asikwambia njoo tukutane hapa. Unapoamkia hapo hapo ndipo unaanza maandamano. Wakianza kutuvuruga, choma kila kitu. Choma, usitaki kujua unachoma nini? Choma. Wakianza kutushambulia ni kuchoma. Choma, Tanzania ni tajiri, choma, haribu. Tunasema Lissu must be free. Tarehe 11 mwezi wa 6 Lissu anapelekwa mahakamani Kisutu. Wote tujumuike pale mahakamani Kisutu. Wote 11. Wote mahakamani Kisutu. Wote mahakamani Kisutu. Tarehe 11. Ila 7/7. Hiyo iandikwe. Tunakuja kama ninja, kama zombi, kama zombi. Vijana mpo, vijana mpo, wazee, dada zangu, mama zetu, Mtuombee.